The Playlist.
This is me, the one and only Wema Sepetu. Wema Sepetu, chilling with my boy, my main man, LilOmmy on The Playlist. Tambwe!
That's my name, yo, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, LilOmmy, nipo na Ami girl.
Yule girl.
You already know we got DJ D Slash in the house. And we told leo exclusive kwa mara ya kwanza tunapiga story na moja kati ya couple ya kizazi sana, Ruby na Kusah right here. Ni aje?
Kama kaa.
Kizazi sana, usio?
Safi sana bro.
Feels good to see you.
Feels good to see you too.
Ruby, naona tattoo zinaongezeka shingoni hapo, kama kuna tattoo fulani hivi.
Baby, hii nimeongeza nitetee.
Ilikuwepo hiyo.
Sasa huyu anayaona mengi ambayo sisi hatuyaoni. Come on man.
Iko nje hii Ruby.
Na kuna zingine labda ziko ndani hatuzioni anyway.
Inakaa muda.
Haki ya Mungu.
Nah man. Hiyo inahusiana na nini hiyo?
Hii imeandika enjoy the silence. Yeah, inahusiana na kujifunza ukimya sometimes.
I like that.
Yeah.
Wow.
So first of all tupige mastori kibao then tuje kuisikiliza ngoma ya post yako Ruby ya Agosti 2. Uliweka picha fulani hivi nyeusi na ilikuwa na maneno ambayo ilikuwa yameandika tarehe ya kwamba tarehe 8 mwezi wa 8 2019, big announcement. Hii kuna news gani ulikuwa una break? Kuna taarifa gani ulikuwa unazitaka kuzivunja?
Ilikuwa nataka yani I'm excited kwanza na kazi ndani ambazo of course kila kitu kinaenda kwa hatua, lakini sometimes huwaga nafikia hasira, nasikia hasira, najifungia ndani, I'm like why not now, unajua. So nikasema let me just do this, let me acha niwaambie mashabiki zangu kwamba tarehe 8 mwezi wa, ilikuwa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 8 again.
Mwezi wa 8.
8 8.
Yeah, ilikuwa nataka kuachia EP, lakini kuna vitu ambavyo viliingiliana kwenye management, lakini nikaona nahitaji kuielezea vizuri, labda nitafute one of interviews na kuizungumzia hii na ikaeleweka.
Na ndio maana nimeuliza hapa ya.
Yeah. Sikutaka kuiongelea kwenye Instagram pale pale kwa sababu inabidi ni explain like this. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuwapa mashabiki zangu EP and I'm excited for that. Kwa hiyo very very soon again nitaitangaza lini rasmi tunaizindua na wapi. Yeah.
Ina ngoma 8 hiyo EP, maana yake kwa nini imekuwa 8 8 hapa?
Hapana, ilikuwa tu ni tarehe ambayo niliona ni tarehe nzuri sana ya kibiashara of course.
Oh yeah. Yeah.
Yeah.
Namba 8 kwako ina maana gani?
Nisaidie.
Kwako, mimi kwangu nikijua kwa maana yangu.
Naomba nisilijibu kwanza.
Sawa. So first of all kwanza, since leo mpo wote hapa, watu wamekuwa wakiona tu couple yenu and stuff like that, lakini wanaweza kawa hawaelewi the background a little bit.
Umeniacha nisilijibu kwanza. Yeah.
Mlikutana vipi mpaka mkaanza kudate na mpaka mmekuwa wazazi?
Okay, kwanza mimi na Ruby tumekutana kitambo kidogo kama miaka miwili iliyopita nyuma. Ya baada ya kukutana tulikuwa tunacheki tu kama vile namkubali. Mimi nilikuwa shabiki yake mkubwa sana Ruby. Nikawa namcheki. Kuna kipindi cha kati hapa akawa toi toi sana ngoma. Nikawa namcheki naambia Ruby mimi naandika ngoma bwana, natamani hata siku moja nikae nikuandikie ngoma hivyo. Basi kuna siku tu mwenyewe sijui alikuwa ameamka na nini huko, akaniambia bwana Mnyamwezi inabidi leo nikuone. Bito 8 leo. Nakumbuka ilikuwa Kijitonyama maeneo fulani hivi. Ya mimi nilikuwa studio. Sikupoteza hata muda. Nikatoka, nakumbuka hadi niliumia mkono, nilichanika sehemu. Niliumia kwa ajili ya kupanda boda boda. Nikamwahi chapu kwa haraka, nikamkuta mama pale, kweli alivyoniona, tulivyoanza kuongea. Of course mimi ni mkarimu sana. Yaani mimi mtu fulani ambaye nikutana na mtu, namfungukia, namwambia bwana kuna hiki Ruby, kuna feri hapa hivi na hivi. Kwa hiyo akanashangaa huyu mtu ndo anaanza kumuona leo alafu mbona imekuwa hivi? Basi hatuna hata wiki mbele ndo kama ikawa hivyo tena.
Ah, faster kihivo.
Ah.
Chap kwa haraka.
Iti chap kwa haraka.
Alafu nafasi ilikuwa wazi sasa muda huo ndo uzuri.
Oh yeah.
Nilikuwa single.
Yeah.
Ruby, uligundua nini haraka?
Kama alivyosema ni mkarimu, kitu ambacho namba moja mimi huwaga nakiangalia kwa kweli. Ni mkarimu na ni wa tofauti sana, ni mpole, ni mwelewa, and niliona ni mtu ambaye jinsi hata akiwa ananielezea kitu, hata kama ni kitu cha kunichana, lakini anavyoniambia ananiambia kwenye love, lakini sio ile ilimradi. Alikuwa ananiambia kwenye love kiasi kwamba na feel like yeah, akiniambia hichi inabidi nimfanye awe happy, because hata the way mtu anavyokuambia unajua, unaangalia tu basi umfurahishe at least na ubadilishe.
Oh yeah.
So nikaigundua kwamba ni mtu ambaye namfeel.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo nani alianza kutupa kete?
Mimi mwenyewe Nilianza mwenyewe kutupa kete taratibu.
Oh, yeah.
Ya, na sikuchelewa nakumbuka kwa sababu mwenyewe pia nilikuwa na sio kama nilikuwa namdanganya, nilikuwa namhitaji kweli sana. Yaani hata kabla ya kuonana na yeye alikuwa ajui, alikuwa anajua ushabiki na nini, lakini mimi nilikuwa nimeenda kwa mambo yangu mengine kabisa.
Hakukuwa na kona kona nyingi.
Kuna kona zilikuwepo, sema nilinyoosha sana, nilimuelezea vizuri sana nakumbuka. Ilikuwa ka story fulani hivi. Kwa hiyo hata sikupata tabu kihivyo kwa sababu kuna vitu vilitokea katikati vikafanya tuzidi kuwa pamoja zaidi.
Jibu lilikuwa ni la haraka kama ambavyo umesema ndani ya wiki. Inaweza ikawa ndani ya wiki lakini pia vitu vikachelewa.
No, sio kwamba ndani ya wiki ndio nimemkuta tu yeye nimekuwa naye, ni kwamba tulikuwa marafiki muda sana. Lakini ndani ya wiki ndio tulipoanza mapenzi hapo ndani ya wiki tulipoanza kukutana zile siku 7 zile. Ya, ikawa hivyo.
Kizazi sana.
Sana.
First date yenu ya kwanza kitu gani ambacho Ruby huwezi kusahau?
Mungu wangu wewe. Baby ongea.
Hii ni nini?
Okay, alikuwa ameumia kwenye alikuwa ameumia kwenye mkono, hasa damu zinatoka. Alafu kwa haraka haraka wakati nimemwona nilikuwa nina nguo nyeupe, nikamfuta leo kwenye damu.
T-shirt fulani. Nilishangaa sema.
Kihindi hindi fulani hivi. So ilibidi ni take care kidogo kwa sababu ndicho kilichokuwepo cha haraka haraka, na nilikuwa nimeshangaa like what? Damu. Nikaona nifute.
So that was meant to be kumbe.
I don't know.
Vitu haiwezi kuwa coincidence anyway.
I don't know. And then yeah.
And then
Yes, hivyo.
kizazi sana.
Yeah.
Mmejaliwa kupata mtoto, congratulations sana. Anaitwa Alia.
Asante sana.
Nani alikuja na hilo jina?
Mimi hapa.
Babake.
Oh yeah. Kwa nini?
Mi kwanza ni kabla hata Ali hajazaliwa na miezi 5 tumboni naishi. Nilikuwa naangalia sana majina, naangalia sana majina. Ila majina mengi yametumika tumika sana, nikaja kugundua jina la Ali na nilipenda zaidi maana yake. Nilivyoona maana yake ni nzuri zaidi, nikaona hili jina linafaa mwanangu.
Maana yake ni nini?
Maana yake ni mtu ambaye yuko juu, yani mtu ambaye inabidi awe juu, yani mtu fulani wa thamani sana Ali. Yeah.
Oh yeah. Ruby, wewe take yako ilikuwa ni nini ilipokuja na hilo jina?
Ilikuwa ni hiyo meaning tu, na nilivyoona ni nzuri nikaona kwamba yeah, ni jina zuri kwa mtoto wa kike na lina maana nzuri kwa mtoto wa kike, kwa mwanamke, na kwa yeye akijua maana yake mapema ataanza kujitambua zaidi kwa sababu ina maana kubwa sana kwenye maisha yake.
Oh yeah.
Yeah.
Siku ambapo mtoto anakuja duniani ilikuwa ni siku gani kwenu?
Ile siku bana ilikuwa ni siku kubwa sana. Ilikuwa ni siku fulani ya furaha, lakini pia ilikuwa ni siku ambayo naogopa sana kwa sababu mama alikuwa muoga kweli. Yaani uko leba huko ile message kaka kama 100 hivi.
Ujasiri wote.
Ulienda leba?
Eh?
Ulienda?
Nilikuwa nje nitaambiwa niingie ila sikuweza. Sasa mama yuko ndani huko alituma message kama 100 hivi. Waambie tu anitoe nifanyie operation. Yaani vitu kibao. Kwa hiyo nilikuwa naogopa pia, lakini baada ya mtoto kuja pale, niliona ni siku moja nzuri sana kabisa.
Yeah.
Ilikuwa ni siku moja kali sana ya.
Oh yeah. Oh yeah.
Nilikuwa na simu, I'm like
Ujasiri wote ule.
ananitumia message, ananiambia, vumilia mke wangu, dokta amekwambia unaweza. I'm like no, nipendi, unaniacha kwenye hii situation, you don't know what I'm going through.
Ndo anaongea hivyo sasa.
Mimi.
Oh yeah.
Yeah, but God is good. Tulipopokea mtoto, hapana, but nilikuwa natamani awepo zaidi.
Ulihisi kama amekuacha hivi? Oh yeah.
Ya ndo kilikuwa kilio chake kikubwa hicho, kama nimemwacha.
Yeah. Yeah.
Unaniacha katika hali kama yakati tulikuwa wote rafiki yangu. Unashindwa kumfuata hata dokta kumwambia nifanyie operation, nikamwambia subiri bwana. Yeah, vitu kama hivyo.
Alikudisappoint kutokuwepo?
Hakundisappoint kwa sababu at least he was around, you know, kuliko ambavyo asingekuwepo kabisa.
Oh yeah.
Yeah. Na alinipeleka yeye na alikuwa na mimi usiku mzima.
Kizazi sana.
Alafu kusema ukweli, I don't know ni love au ni nini, lakini I remember uchungu ulinianza usiku sana. Lakini si na yeye ulimpata. Niseme alikuwa anajisikia vibaya na yeye mwenyewe alikuwa anaumwa ghafla.
Yeah.
So lakini alijitahidi akani take care mimi mpaka nikafika hospitali.
I think that was meant to be. Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni King of Interviews, the MVP, half man, half amazing, LilOmmy, nipo na Ami Girl.
Mhm.
Yes, tupo na Ruby na Kusah right here, exclusive kwa mara ya kwanza interview fulani hivi la kizazi kabisa la Septemba hili. Unyama ni mwingi sana, au sio? So Ruby na Kusah tunaendeleza mastori ya.
Yeah.
Ngoma yako ya Ntade Ruby, the video nikiitazama vizuri, actually leo pia nimerudia kuitazama, nikagundua kwamba ni kama vile story ya hiyo video inaonyesha una mpenzi, mnapendana sana, lakini kama vile familia yako haijamkubali. Nikisikiliza pia mashairi, kuna sehemu unaimba mmepitia mapito mengi sana, mmepanda mabonde na milima, lakini umevumilia. Hii ina ukweli na situation yako na Kusah, mahusiano yako na Kusah?
Hapana, kwa sababu kwanza kwa sababu yeye ni mwandishi ataizungumzia kiundani zaidi kwa sababu yeye ndo aloniandikia. Kwa hiyo Script ya video.
Script ya video.
Script ya video inatokana na nyimbo yenyewe inasemaje. Lakini kwenye masuala mazima ya maandishi na kila kitu sio kama inazungumzia na maisha yangu mimi na Kusah. Sema nadhani ni kitu ambacho ni ujumbe ambao watu wengi huenda out there wanapitia na wako kwenye huo ujumbe.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu again nimeona tena katika video ya Kelele imejirudia. Not exactly, lakini hiyo story ya kama una mpenzi unapendana naye lakini hajakubaliwa.
Of course siku zote huwaga mapenzi yanazingua, yanakuwaga na matatizo yake, changamoto zake, na mara nyingi nadhani huwaga watu wanakuwaga kwenye changamoto za kwenye kukataliwa mwishoni au kwenye kuachana kwa namna yoyote ile, lakini sisi tumeweka kwenye upande wa love. Inaweza isiwe kwenye upande wa love ikawa kwenye makelele ya namna nyingine, lakini sisi tumezungumzia kwenye upande wa love kwa sababu kwanza mimi na Kusah ukiangalia sisi ni wapenzi, kwa hiyo tumepresent kitu kulingana na sisi tulivyo wenyewe.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana.
Yeah.
Aika na Nahreel ni watu ambao wanafanya kazi kwa pamoja as a group na ni watu ambao walianza from zero pamoja. So kwako Ruby na Kusah, kuna changamoto gani ambazo mnakutana nazo kwenye kufanya kazi pamoja, though mmoja wapo tayari alishakuwa kwenye piki fulani ya muziki na mmoja bado hajafika kwenye ile level? So kuna changamoto gani ambayo mnakutana nayo kwenye muziki, lakini pia kuna plans za kufanya kazi pamoja as a group?
Nadhani na mwenzangu atalizungumzia kwa upande wake, lakini mimi sio ni changamoto kubwa sana, lakini changamoto haziwezi kukosekana. Kikubwa ni kile kitu ambacho sisi tunacho baina yetu kinachotukutanisha na kutuunganisha na mpaka tunafanya kazi zetu kwa pamoja. Na kwa upande wangu pia kwenye kuhusiana na kuja kufanya kazi pamoja, always tunafanya kazi pamoja na tutaendelea kufanya kazi pamoja kwa sababu sisi ni watu ambao tayari tuko pamoja na kazi zetu zinahusiana sana. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi pamoja kwa sababu pia mashabiki zetu wanatuhitaji na wanatupenda. So we always do that kwa ajili ya mashabiki zetu. Nadhani na Kusah naye angeongelea kwa upande wake.
Ya, kwenye kufanya kazi pamoja na Ruby changamoto zipo nyingi sana kusema kweli, lakini pia pongezi zipo, kwa hiyo si mbaya. Ila changamoto kubwa ni watu wanaongea sana kwamba Ruby anakubeba, Ruby akifanya hivi, Ruby akifanya hivi, lakini mimi ninachoamini kwamba wao hawajui tu, wanashindwa kuelewa, kwa sababu tukiongelea Ruby kama Ruby, kazi yake ni Waze ndio ilikuwa ngoma yake ya kwanza kufanya vizuri kurudi katika game.
Oh yeah.
Lakini ukiacha ni Waze, ngoma zote zinazofuata mbele akaandika Kusah. Lakini watu hawatambui kwamba Kusah ni yule alimwandikia Ruby, wao wanasema Ruby anambeba Kusah. Ila wao hawajui kwamba mimi kwa upande mwingine pia nafanya kazi za Ruby. Kwa hiyo changamoto ni kama hizo, lakini si changamoto sana.
No, okay. No, okay. Mimi narudi kwako tena Kusah. Wakati watu wengi sana ambao wameshafanya kazi na Ruby kwa ukaribu wakimchukulia kama jeuri, mtata na story nyingi ambazo zimekuwa zinaendelea kwenye management ambazo wameshafanya naye kazi kwa ukaribu na watu wengine ambao wameshafanya na kazi na Ruby karibu, kwamba Ruby ni mtu wa aina hiyo. So kwako wewe Ruby ni mtu wa aina gani mpaka kuamua sasa kuamua kusimama na yeye kwa ajili ya kazi zake na muziki wake na kuanza kufanya naye kazi mpaka tunamuona hapa ambapo yupo sasa hivi Ruby, baada ya changamoto nyingi sana ambazo amepitia hapo katikati, ups and downs, kuachana management na vitu kama hivyo?
Okay, kwanza siwazi sana kuhusu alikotoka mara nyingi, kwa sababu unajua kila mtu ana matatizo yake na kila sehemu ina changamoto zake. Na hata Ruby alivyokuwa nyuma pia sikuwa nikiingilia sana katika kazi zake. Kuona kuwa sana ngumu kwenye kulijaji hilo kwa sababu sijui ipi ni pande sahihi zaidi. Lakini kwa mimi nilivyoishi na Ruby mpaka sasa hivi, Ruby ni mtu mmoja, sijui nisemeje, ni mwanamke mmoja mwenye akili sana, anaipenda kazi yake na ana msimamo sana. Na hisi hapo kwenye msimamo ndo panapofanya anagombana na watu wengi sana. Ruby ni mtu ambaye yani akitaka kitu chake bwana, hii tumeongea hivi, anataka kiwe vile vile. Ni mtu mmoja ambaye ana msimamo sana. Yeah.
So wewe unaenda naye kwenye misimamo hiyo ambayo anaitaka yeye?
Of course, kwa sababu ni kazi na pia nathamini kitu ambacho anacho Ruby hata kuwa naye kabla. Kwa sababu mimi nimemjua Ruby hata kabla, yani nimemjua Ruby hata kabla sijakuwa naye kwenye mapenzi. Kwa hiyo kabla ya vyote nathamini kitu chake na naheshimu pia maamuzi yake, na nahisi ndio maana tuko sawa sana.
Okay. Sawa. Social networks sasa hivi ndio kama imekuwa chimbo fulani hivi la kuweza kujua info zote ambazo zinakuwa zinaendelea duniani, naweza nikasema hivyo. Hapa katikati kama wiki mbili tatu fulani hivi mitandao ilichafuka kidogo kutokana na story ambazo zilikuwa zinaendelea kumuhusu Ruby, kwamba kuna mahusiano yanaendelea kati yake na Diamond, labda ndio maana amekuwa akipata mashavu ya kupata shows nyingi sana ambazo alikuwa anazipiga hapa karibuni, na ndio sababu pia iliyopelekea labda lile ua jeusi likapostiwa kwenye page ya Instagram ya Kusah na maneno mengi sana ambayo watu wakaconnect kwamba huenda kuna sintofahamu ambayo inaendelea kati yenu nyinyi wawili.
Kutokana na hizo sababu ambazo zilianzia pia mitandaoni.
Yeah.
Ruby.
Sio kweli. Yaani kwanza ndo nimesikia kwako. Sio kweli.
Haiwezekani.
I swear. I swear.
Haiwezekani.
Ndo nimesikia kwako.
Kwa Kari pia hujaona?
Kwa nani?
Kwa Kari hujaona?
Hata namfuatilia basi nikiona ujua ni sijui ni ndo nimeingia muda huo labda katoka kuposti muda huo hivyo. Lakini hivyo vitu sijavisikia and sio kweli. Yeah. Nadhani watu wanatakiwa kufahamu kwamba juhudi ndizo zinazomfanya mtu kuweza kufanya kazi zake kila siku na kuweza kupata. So mi nadhani mashabiki zangu wanafahamu kwamba najitahidi sana kufanya kazi, kupambana. So kwa nini nisipate kazi wakati nazitafuta kazi na nazifanya kazi? Kwa hiyo watu waheshimu tu naamini nguvu kazi ambazo tunaziweka na support yao pia ndio inatufanya tunapata hizo kazi. So sio tu kutoka mpaka na utoke na Diamond, na wao pia wapo, wajikumbuke nafasi zao na wao ni zipi.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. So leo
Kama sio kweli, hold up a little bit. Kama sio kweli, Kusah, hii caption ya uliokuwa umepost na hilo ua jeusi ambayo ilisema inatosha, japo inauma na hamna mtu anaweza kunielewa kwa nini nimeamua kuchukua uamuzi huu, ila ukweli na ujue mimi na wewe. Ilitokana na nini hii?
Hii ilitokana na ngoma yangu ya Wema. Ya mimi nilikuwa naachia ngoma hivi karibuni, lakini pia nikagundua kwamba mziki bwana ni sanaa, ujue sanaa inabeba vitu vingi, kuna kuigiza, ila unaangalia tunaweka vipi watu attention, lakini usifanye kitu kibaya. Kwa hiyo nikachukua wajeusi nikaona ngoma inaelezea hivyo kwamba niko na mwanamke nilikuwa naye akaniacha, nikaona bwana niandike hivyo tu.
So So umeamua kusafiri nayo hii kwa sababu again watu walihisi mara baada ya Ruby kuja amepost zile picha mpo pamoja and stuff like that, watu wakaanza kuhisi ni kama attention ilikuwa inatengenezwa, ni kama kiki ilikuwa inatengenezwa.
Ya hiyo sisi tuitengeneza kama kuweka watu attention tu, lakini hatukuwa na shida yoyote. Yaani ilikuwa tuna ngoma ipo ndani ya Wema, nilikuwa nataka nitoe Wema ndio ikawa hivyo.
Alafu pia kitu kingine Omi, kitu kingine.
Yeah.
Kwani sisi vile tunavyoigizaga kwenye video zetu tunakimbizana, tunafanya nini? Kweli tulikuwa tunakimbizwa kule na watu? Hapana, ni sanaa. Kwa hiyo watu wameamua kuipa jina kwamba ni kiki, lakini kwenye upande mwingine sisi ni wasanii tunafanya sanaa katika namna yoyote ile ili mradi tufikishe ujumbe.
Oh yeah. Oh yeah.
So kwa nini ikabidi itumike kiki hiyo hapo ya kuonekana kama mmeachana? Ina maana ni kwamba kuna watu wengi sana ambao wanatamani hiyo couple
Kwa sababu ya nyimbo.
Kwa sababu kwanza nyimbo, lakini pia kitu kingine si kiki, ni sanaa tuliyoitumia kulingana na nyimbo nayo tunayoileta.
isiwepo. Oh yeah.
Kwa hiyo ilikuwa iko hivyo.
Oh yeah.
Lakini hakusema kama kaachana na Ruby.
Yeah, hapo hapo. Oh yeah. Hapo hapo kwa Diamond ilionekana again umefanya shows nyingi za Wasafi Festival, of course nyumbani kabisa Tabora, baadaye Moshi, ukadondoka mpaka Mwanza, Muleba, nadhani na sehemu zingine kibao.
Yeah.
Na Diamond aliwahi kukaririwa akisema kwamba kuna msanii wa kike atamsign WCB. Him being a president, yeye kuwa rais wa WCB, ana hiyo mandate and stuff like that. So kuna huo mchongo wa Ruby kusainiwa WCB.
Nadhani hilo swali litapendeza zaidi akilijibu yeye aliyesema mambo ambaye anafanya watu wanajiuliza maswali.
Kwa sababu tarehe 8 mwezi wa 8 2019 ulivyosema big announcement, watu wengi walikuwa wanajua labda mchongo ndo huo.
Big announcement.
Hapana, ndo nimesha kazi mimi, mchongo ulikuwa mchongo wangu wa EP, kwa hiyo hiyo michongo mingine yote muulize Bwana Simba naye atupe majibu kwa nini na huyo msanii ni nani labda.
Oh yeah.
Okay.
Though hizo story imeshawahi kuongea and stuff like that, kwa sababu umeonekana pia sio tu kwenye shows, hata katika headquarters za WCB, ofisi za makao makuu ulionekana, na kuna picha nyingi sana ulipiga na Diamond katika gari yake ile, and then again ukaandika "Are you ready?", ukamtag Lukamba ndo kama amepiga hizo picha. So ni kama vile unauliza like, guys, are you ready?
Yeah, ilikuwa nimeenda kwa ajili ya kufanya promo kwa ajili ya mkoa. Mkoa tulikuwa tunaanza kwa ajili ya Wasafi Festival. Kwa hiyo mimi kuandika vile ni kwa sababu tayari tulikuwa tayari kwa ajili ya Muleba. So ilikuwa it's all about that kwa mashabiki zetu.
Oh yeah.
Yeah.
Zimetoka ngoma nyingi sana za Bongo Flava, lakini ulifanyia cover ngoma ya Harmonize Never Give Up. Kitu gani ambacho kilikuja, hisia gani ambazo zilikuja mpaka ukaamua kupita na hii cover?
Ni nyimbo ambayo of course inaelimisha watu kutokukata tamaa na inaelimisha jamii kuendelea kusonga mbele na kuendelea kupambana kwenye maisha, kitu ambacho ni kweli. Kwa hiyo mimi kiliniinspire kwa kweli, kwa sababu mimi ni mtu ambaye siku zote huwaga najiambia kwamba don't give up Ruby, don't give up, never give up. Mimi ku give up kwangu ni siku ambayo labda nitakuja kukata roho na kuondoka duniani. Nadhani sasa hiyo itakuwa sio give up tena, nitakuwa nimemaliza kazi yangu duniani.
Oh yeah.
Oh yeah.
So you don't have to give up.
Oh yeah.
Yeah.
Nasikia una ngoma ingine tena na Harmonize, mna collab I mean, na Harmonize.
Yes, lakini itakuja tu kutoka. Time will come.
And then again nasikia Kusah unafanya kazi na Harmonize kwa ukaribu sana.
Kuna mchongo gani ambao unafanya na Konde Boy?
Hapana, ni msanii kama wasanii wengine tu, naenda pale tunabadilishana mawazo na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Ya, hivyo.
Kishikaji.
Yeah.
Ah. Kwani mama anajua na nini kishikaji tena?
Mama anajua, anaendaga naye.
Eh.
Na time nakuaga naye, naibukaga naye hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Kwa namna ambavyo Kusah umekuwa unahusika katika kuandika ngoma nyingi za Ruby, ni hit gani zingine ambazo umezipaint wewe, umezichora wewe?
Kuna Wapo ya Ben Pol. Yeah. Kuna Sawa ya Hamisa Mobetto. Na hizi hizo ndo ngoma kubwa ambazo zimetoka hapa katikati.
Oh yeah. Kizazi kabisa. Since mnafanya kazi kwa pamoja kwa ukaribu sana, mna plan labda ya kuja na album yenu au EP yenu ya pamoja, something like that?
Ya, hilo wazo lipo na tunawazaga kila siku kwa sababu mimi na Ruby Dai sasa tuna ngoma nyingi sana ndani. Tuna ngoma nyingi na kali. Kwa tulikaa juzi kati hapa tukaanza kuipanga hiyo mipango taratibu.
Oh yeah.
Kwa hiyo very soon.
Oh yeah. Ruby, Sauti Sol alikuja hapa like last week kwenye The Playlist na moja kati ya msanii ambao alitamani kufanya naye collabo walitaja jina lako na of course uliperform nao pale Next Door Arena.
Yeah.
Kabla ya kuondoka kuna chochote mmefanya?
Unajua sisi wasanii tuna so many ways za kuweza kufikia na kufanya kazi. So mpaka hapo hapo kwenye show unajua. So watu waendelee kuwa calm na of course tutafanya kazi mimi na Sauti Sol.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana.
Yeah.
Kwenye simu yako sasa hivi hapa, umemsave vipi Kusah? Na Kusah pia umemsave vipi Ruby?
Mimi nimemsave baby mama.
Baby mama.
Yeah.
Baby mama.
Mimi nimemsave my man. Na kuna namba yake nyingine nimemwandika my husband.
Kizazi. Hiyo unaijua wewe tu hiyo.
Hiyo private hiyo.
Hiyo naijua mimi.
Kizazi sana. Valentine's huwa mnasherehekea vipi? Mna celebrate vipi siku ya Valentine?
Bwana, hii iliyopita hii tulikuwa Tanga, I hope so. Tulikuwa Tanga, tulienda Tanga kwa bibi yetu mmoja kule kumsalimia. Tulienjoy kumuona na kufurahi pamoja, ilikuwa shangwe sana.
Oh yeah.
Yeah.
Now that nadhani mnaishi pamoja, Mungu kawajalie mmepata mtoto, kizazi sana.
Ndio.
Mna plan labda ya kuja kufunga ndoa and stuff like that?
Yeah, ndo sikute tayari tushafunga. Japo hatukuweka sana wazi hayo mambo, lakini kama bado pia itakuwa plani zipo kwa sababu sisi tunapendana na tuna mtoto tayari, na isitoshe mimi mtoto wa Kiislamu, hata kama nilikuwa naishi naye bila ndoa lakini ilikuwa pia haitakiwi. Kwa hiyo sitataka kuendelea kuivunja hii mambo. Kwa hiyo kama haipo itakuwepo.
So ndoa ipo au haipo?
Ndoa ipo.
Oh yeah.
Yeah.
2019.
Eti baby haipo ipo.
Ipo.
29, 2019.
Eh?
2019.
Watu endelee kutusubiri.
Mnatamani ndoa yenu iwaje? Watu labda wapo kwenye yacht, mahelikopta fulani hivi nini kizazi au ni aje?
Hapana.
Hapana kabisa, hapana.
Nimegundua leo Ruby amekuwa mpole sana kwenye interview.
Una picha yoyote Kusah ya ndoa jinsi itakavyokuwa?
Hawana kaidi.
A little bit.
Sina. Ila mimi nataka ndoa fulani tu hivi, ndoa fulani simple hivi.
Ruby, unataka ndoa yako iwaje?
Ni
Mimi namuelewa baba yake kwa sababu ni mwenzangu, hivyo vitu tunavipanga, lakini nikusaidie baby.
saidia.
Dakika ya mwisho mambo yanabadilika.
Okay.
Nina experience.
Lakini uzuri tunachokiongea kipo kinaendelea kuwepo.
Yeah.
Okay.
So hakuna dhambi.
Sisi hatukuwa tunataka iwe ya mambo makubwa kama inavyozoeleka, big thing vile. Sisi tunachotaka ni sherehe yetu iwe na amani, iwe na watu sahihi ambao tutapenda kujumuika nao, of course.
Yeah.
Ikawe ya baraka, yoyote atakayekuwa amekuja pale of course aje kwa ajili ya kutupa baraka na safari yetu.
Oh yeah.
Yeah.
Tafuta nafasi hapo katikati muweze kukutana, mkae muongee, aweze kujua pia ni kitu gani ambacho kipo kati yenu ili muweze kukimaliza. Na kulikuwa kuna story kwamba huenda Ruby angehusika kwenye moja kati ya show ya Nandy Festival. So ulipata nafasi mkakaa mkazungumza, na ni kitu gani mlizungumza?
Alisema
Atatafuta nafasi mkutane, mkae muongee, aweze kujua kati yenu kuna shida gani ambayo ipo. So kama ipo mzungumze, mmalize, then issue zingine ziendelee, kwa sababu pia alikuwa na wish uwepo pia kwenye moja kati ya show za Nandy Festival. Na by the way mmekuwa mnasapotiana pia kwenye kazi zenu, ukitoa ngoma na rekodi, anaposti, una post. So mpate hiyo nafasi ya kukaa na kuongea, kukutana.
hapana, hajanitafuta. Yeah, so I don't know what's going on.
Okay. Okay.
Yeah.
So kuhusu wewe kufanya show za Nandy Festival, walikogusa?
I just remember Moko Biashara alinitafuta kwa ajili ya hiyo show ambayo ilikuwa ifanyike sijui Mwanza, something like that. I mean, wapi sijui Tanga.
Oh yeah.
Yeah. Kama sio Tanga, Bukoba. So Mi nilikuwa niko booked tayari kwa tarehe ambao walikuwa wanataka niwepo. So that's what happened.
Okay. Sawa. Mara kadhaa umekuwa una share some comments ambazo zimekuwa zinadondoshwa na mashabiki hasa kwenye page ya Kusah zikuzungumza tofauti kuhusiana na mahusiano yenu. So far ushawahi kutana na DMs zozote za mastaa wakubwa kwenye DM ya Kusah? Kama zikiwa zinamnyapia nyapia, na ni zipi?
Labda niseme ukweli ni kwamba DM yake ni DM yake, DM yangu ni DM yangu.
Okay.
Yeah.
So zile comments huwa unapita tu kwenye page yake, unazi screenshot ndo unakuwa unazishare?
I don't have time for that.
Okay.
Yeah.
Kizazi sana, au sio? So Ruby and Kusah, kabla ya kwenda kuisikiliza ngoma right about now, ni maswali ya yes, no,
Oh, yeah.
Oh no.
ndio au hapana. Na haya mnayajibu wote kwa pamoja. Hamna kutegeana, sawa?
Sawa, sawa.
Yes. So Ruby na Kusah, mnapendana kweli?
Yes.
Yes.
Mmetegeana. Mnapendana kweli?
Yes.
Yes.
Hampendani?
No.
No.
Mnapendana sana?
Yes.
Yes.
Mnapendana kidogo?
No.
No.
Mnapendana sana kidogo?
No.
No.
Ni kweli mliachana mkarudiana?
No.
Kusah anazingua. Ni kweli mlirudiana mkaachana?
No.
No.
Mna mpango wa kufunga ndoa?
Yes.
Yes.
Mna mpango wa kufunga ndoa?
Yes.
Yes.
Mna mpango wa kuzaa mtoto mwingine tena?
Yes.
Yes.
Mmeshawahi kusalitiana?
No.
No.
Kusah kachelewa.
Ruby, it is a yes or no. Ni kweli umesainiwa WCB?
Yes or no? Yes or no?
Yeah, hakuzuia hiyo.
No.
Oh yeah. So fanyeni kuintroduce the record, bless the record, na kama mna chochote mtaka kushare kwa fans.
Bwana, tumeleta ngoma yetu mpya, ngoma inaitwa Dondosha na Dondosha. Kafanya producer anaitwa Lord ambaye amefanya ngoma yetu ya kwanza Kelele, na hii ndio ngoma yake ya pili katufanyia tena, ila mixing kafanya Cheese and Brain.
Oh yeah.
Ya video kashoot Creator Pro.
Yeah.
Niko na mama hapa. Yeah.
Kizazi sana. Chochote mtaka kushare kwa fans?
Waendelee kusupport mziki wetu, na Dondosha, link ipo kwenye bio. Of course tunashukuru sana watu wetu wa kitaani, media zote zina support. Kusema kweli they show love, we really appreciate that, na tunaona na Mungu azidi kuwabariki. Link za Nadondosha zipo kwenye bio zetu.
Oh yeah.
Tunawapenda sana.
Kizazi sana. Haina noma. Karibuni sana. It was nice having you guys.
Asante sana bro.
Thank you. Nice to.
Sasa mngekuja na Ali amngetisha sana.
Anytime. Na AC sasa hii
Ijayo hiyo.
Ijayo.
hapa, na AC tena.
Ijayo.
Amekuwa.
Amekuwa.
Amekuwa mdada.
Na ndio maana hata kwenye page yake ya Instagram anawajibu nini?
Ah, amewahi kujibu?
Anyways, boys and girls, ladies and gentlemen, mini king of interviews, the MVP, half man, half amazing, LilOmmy. We are signing out na Ruby na Kusah, nilikuwa nipo na Ami Girl, DJ Slash 1 and 2, Pizzo kwenye kamera, Alan Donald the producer, Nick Mills, Tony 16. Asante na wewe kwa kusikiliza show kuanzia time ile mpaka time hii hapa, and this is how we do it. Slash Dondosha.
The Playlist.